Kusema ule ukweli kabisa, wote tuna kiwango fulani cha uvivu na hakuna kosa lolote katika hilo, kwa sababu hii ni sehemu ya asili yetu kama binadamu. Hata hivyo, mara nyingi ni wakati huo wa uvivu ndio tunajikuta tunajiingiza kwenye tabia ambazo kiuhalisia hatupendezwi nazo. Unajua, tunapojisikia kuhamasika ni rahisi kufanya mambo tunayotaka kufanya, hata kama kwa akili ya kawaida ni magumu. Lakini tunapojisikia kuwa na wasiwasi, uchovu, uvivu au baada ya siku ndefu kazini, hatuna hiyo hamasa ya kufanya jambo linalohitaji jitihada walau kidogo. Hii ndiyo sababu siku zile za uvivu mara nyingi tunafanya chochote kinachokuja kirahisi au cha haraka, chochote tu kinachotufaa kwa wakati huo. Kuna neno moja hivi default katika teknolojia. Neno default linamaanisha jinsi kitu kinavyofanya kazi unapoanza kukitumia. Kwa mfano, unaponunua simu mpya unakuta settings tayari zimeandaliwa. Utakuta kuna ringtone, wallpaper na kadhalika. Na usipobadilisha settings hizo, basi default settings ndo zitabaki. Hali hiyo inafanana na tabia zetu. Sote tuna tabia fulani ambazo tumezoea na zimekuwa default kwetu. Tumezipata tabia hizo kwa kuzifanya mara kwa mara hadi zimekuwa kama shughuli za kawaida kwenye akili zetu. Tabia hizo zinaweza kuwa chanya kama vile kusoma au kujifunza stadi mpya, au zinaweza kuwa hasi kama vile kuvuta sigara au kutumia muda mwingi kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii pasi na msingi wowote. Badala ya kukubali tabia zetu zote kama default, tunapaswa kuzichunguza na kuzirekebisha zile ambazo hazitutumikii na kutufikisha tunapopataka. Kama vile ambavyo tunaweza kubadilisha sauti, kubadilisha wallpaper za simu zetu, tunaweza pia kurekebisha tabia zetu, na tunaweza kutumia asili tulionayo ya uvivu kwa faida yetu. Acha nikujulishe leo kuhusu sheria ya sekunde 20. Katika kitabu chake The Happiness Advantage, Shawn Achor anaelezea mapambano yake binafsi katika kubadili tabia. Shawn alikuwa na lengo la wazi sana. Alitaka kujifunza kupiga gitaa lake mara nyingi zaidi na kupunguza muda anaotumia kutazama TV. Hata hivyo, Shawn alikumbana na tatizo ambalo wengi wetu tunakutana nalo tunapotaka kubadili tabia zetu. Kujiamulia tu kufanya jambo alilopaswa kufanya hakukutengeneza nguvu ya kutosha kumfanya atimize jambo hilo kwa vitendo. Gitaa lake lilikaa kabatini na kucheki TV ndio ilikuwa chaguo lake la kawaida. Tutaita hii default setting. Shawn alitambua kwamba anahitaji kuvuruga tabia yake hii kwa njia fulani, vinginevyo asingepata mabadiliko yoyote. Kwa hiyo alianza kutafuta suluhisho. Alijua kwamba kila wakati alipotaka kujifunza gitaa alilazimika kwanza kwenda kwenye kabati, kutoa begi la gitaa, na mara tu alipotoa gitaa nje ya begi lake ndipo alipoweza kuanza kujifunza. Hii yote ilichukua takriban sekunde 20. Lakini hata jitihada hii kidogo ambayo ilihitajika ilionekana kuwa ni ya kutosha kumzuia Shawn kujifunza gitaa. Baada ya kugundua hili, aliamua kuhamisha gitaa kutoka kabatini na kulipeleka kwenye stendi ya gitaa iliyopo sebuleni kwake. Sasa kila wakati alipotaka kujifunza hakuhitaji tena kulitoa kabatini. Gitaa tayari lilikuwa nje ya begi na aliweza kulichukua na kuanza kujifunza bila kutumia jitihada nyingi. Shawn pia alitumia mbinu kama hiyo kubadilisha tabia yake ya kutazama TV. Safari hii alichukua betri za remote ya TV yake na kuzipeleka kwenye drawer katika chumba kingine. Siku chache zijazo aliporudi nyumbani kutoka kazini, na kwa kufuata ile default setting, chaguo lake la kawaida lilikuwa ni kuketi na kujaribu kuwasha TV. Alisahau kwamba alitoa betri. Shawn hakuwa na nia na nguvu ya kusimama na kurudi kutafuta betri kutoka chumba kingine, kwa sababu hiyo ingehitaji jitihada zaidi. Kwa hiyo badala yake aliamua kuchukua gitaa lake ambalo lilikuwa karibu yake tu. Mabadiliko haya madogo yalimwezesha kuvuruga tabia yake ya kawaida ambayo hakuwa akiipenda. Na kadri siku zilivyoenda, hamu yake ya kutazama TV ilipungua na hamu ya kujifunza gitaa ilianza kuonekana kuwa ya kawaida zaidi. Shawn aliamua kuita mbinu hii ya kubadilisha tabia sheria ya sekunde 20. Kimsingi alifanya kujifunza gitaa lake kuwa rahisi kwa sekunde 20, wakati huo huo akifanya kutazama television Kuwa ngumu kwa sekunde 20. Na mkakati huu unaweza kutumika kwenye karibu tabia yoyote unayotaka kubadilisha. Na bila shaka sekunde 20 ni pendekezo tu, na si kwamba kila kitu kitabadilika ndani ya sekunde 20. Kuna wakati sekunde zaidi ya 20 zinaweza kuhitajika, lakini wakati mwingine zinaweza kuwa chini ya 20. Lengo ni kupunguza vikwazo kati ya shughuli unazotaka kufanya mara kwa mara kwa kujiwekea mazingira rahisi ya wewe kuzifanya shughuli hizo, wakati huo huo kuongeza vizuizi kwenye shughuli unazotaka kuacha kuzifanya. Yaani unajiwekea ugumu wa kuanza. Najua hii inaweza kuonekana kuwa rahisi na yenye kueleweka, lakini wengi wetu hatutumii mbinu hii, ambayo hii ni aibu kwa sababu mazingira yetu yanachangia parefu sana linapokuja suala la kubadili tabia zetu. Kawaida, sehemu ngumu zaidi ya tabia yoyote ni kuanza, na kadri nguvu za kuanzia zinavyohitajika zaidi, ndivyo uwezekano wa kuanza kitu hiko unavyopungua, hasa ikiwa unajisikia mchovu au mvivu. Ninaposema nguvu za kuanzia, namaanisha kile kiasi cha jitihada unachohitaji kutumia kabla haujaanza kitu. Kwa hivyo, kwa mfano, kutazama TV kawaida kunahitaji nguvu ndogo za kuanza. Unahitaji tu kuchukua remote yako, ruka kwenye kochi na pap, uko tayari kucheki. Hakuna jitihada kubwa sana inayohitajika. Lakini mfano linapokuja swala la kufanya mazoezi, inahitajika nguvu zaidi za kuanza. Hata hivyo, ukifikiria vizuri kabisa, kufanya mazoezi sio jambo lenye shida sana. Ni kweli sio rahisi kama kulala kwenye kochi, lakini ile shughuli yenyewe sio ngumu sana. Jambo linalokukatisha tamaa ni ukweli kwamba kuna hatua nyingi za kupitia kabla ya kuanza mazoezi. Kwanza, utahitaji begi lako la gym. Kama unaenda gym kufanya mazoezi, utahitaji kuvaa viatu vyako, na kisha utahitaji kuianza safari yenyewe ya kwenda gym. Ukifika, utabadili nguo na kadhalika. Kuna vikwazo vingi hapo katikati, lakini ikiwa ungepata njia ya kupunguza hatua hizo au angalau kuzifanya kuwa rahisi zaidi, mazoezi yangeweza kuwa rahisi pia, kwa sababu kungekuwa na nguvu za kuanzia kidogo. Na ni hivyo hivyo kwa shughuli nyingine karibu zote. Kwa kufupisha, kwa kawaida shughuli nyingi hazina ugumu mkubwa kufanya, zinahitaji tu jitihada kidogo ili uanze, lakini mara tu unapoanza na ukaingia kwenye flow, ni rahisi kuendelea, hata kama unachokifanya sio cha kufurahisha sana kwa mtazamo wa juu juu. Kwa hivyo, ikiwa unaweza kupunguza nguvu za kuanza za tabia fulani, nafasi zako za kufanya unachotaka zinakuwa kubwa. Na hii ni muhimu sana kwa sababu hata kama ikiwa unafurahia kufanya kitu, lakini kuna vikwazo vingi kabla ya kuanza, uwezekano mkubwa wa kukiacha hiko kitu na kufanya kitu rahisi kama mbadala wake upo. Kwa mfano, binafsi napenda kufanya mazoezi ya kujiweka sawa mwili wangu. Napenda push-ups, napenda pull-ups, napenda kuruka kamba na mara moja moja kukimbia. Haya ni mambo ambayo nayapenda kwa sababu yananisaidia kuniweka sawa ninapokuwa na hisia za wasiwasi, stress, lakini pia kujenga nidhamu ya kufanya mambo kama haya nayofanya, ya kutengeneza maudhui yenye kuelimisha. Lakini kuna shida moja huwa nakutana nayo kila wakati ninapotaka kuanza kufanya mazoezi, nayo ni kwamba lazima nikusanye vifaa vyangu vya mazoezi alafu ndo nianze kupiga mzigo. Mchakato wote unanichukua dakika chini ya 5 tu, lakini mara nyingine muda huu mdogo unatosha kabisa kunizuia nisifanye jambo ambalo linanipa amani na ninalipenda. Kifikiria kwa mantiki, hii sio sawa. Kwa nini dakika 5 za maandalizi zinizuie kufanya kitu ninachojua ninapenda? Lakini kama nilivyosema, binadamu ni wavivu sana na tunapendelea kufanya kitu ambacho ni rahisi badala ya kile tunachotaka kufanya haswa. Kwa sababu hiyo, mara nyingine ninaendelea kuhangaika na stress au wasiwasi kwa muda mrefu bila sababu. Naweza kuepukana na hali hii ya muda mrefu kwa urahisi kwa kuchukua tu vifaa vyangu na kupiga mazoezi, jambo ambalo najua litaniburudisha na kunisaidia kupunguza stress na wasiwasi. Lakini wakati huo ninaona ni rahisi kwenda kwenye default setting, chaguo lile la kawaida ambalo ni kutumia muda wangu kufikiria juu ya mawazo mabaya ambayo kamwe hayatatimia, badala ya kuchagua jambo dogo tu na kufanya kitu ambacho ni rahisi, kitu kidogo lakini kitatatua shida. Najua haya yote yanaweza kuonekana kama upuuzi, lakini hii ni mfano tu wa jinsi akili zetu zinavyoweza kutawala matendo yetu. Kwa sasa labda tayari unaelewa jinsi mazingira yako yanavyoathiri tabia yako, na labda una wazo la jinsi unavyoweza kutumia elimu hii kwa faida yako.
Lakini ili upate wazo bora zaidi, hapa kuna matatizo machache ya kawaida ambayo watu wanakutana nayo na jinsi sheria hii ya sekunde 20 inavyoweza kutumika kuyatatua. Ikiwa unataka kufanya mazoezi mara kwa mara, hakikisha kwanza gym iko karibu na eneo lako, iwe kwenye njia yako ya kufika kazini. Kwa namna hii unaweza kuanza gym kabla ya kuanza kazi au baada ya kumaliza kazi wakati unarudi nyumbani. Ikiwa unalazimika kutumia saa moja kila wakati unapotaka kwenda gym kufanya mazoezi, unaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kuachana nayo kwa sababu muda wote huo ni kizuizi kikubwa. Pia unataka kujiandaa kwa mazoezi kwa wakati au kitu chochote ambacho kinahitajika kwenye kufanya mazoezi unayopendelea. Kwa njia hii, unapokuwa tayari kufanya mazoezi, hautahitaji kutafuta na kuchanganyikiwa kutafuta vifaa vyote vya muhimu. Baadhi ya watu pia hupenda kulala na nguo za mazoezi ili wawe tayari wanapoamka. Hapa msingi ni kuwa wanapuuza sehemu ya kuvaa nguo wakati wanapoamka, kwa sababu kwa kawaida asubuhi hawajisikii kufanya mazoezi. Lakini kwa kuwa tayari wamevalia nguo zao, ni rahisi zaidi kufanya hivyo kwa sababu kizuizi kilichopo ni kidogo sana katikati yao. Pia ikiwa unapata shida kula lishe bora, ondoa vyakula vyote ambavyo havitakutimizia malengo yako ya afya na lishe bora. Kwa njia hii, vyote vitakavyobaki ndani kwako viwe ni vyakula vyenye afya. Unapokuwa na njaa na hauko tayari kupika, bila shaka utakula kitu chochote ambacho ni rahisi zaidi. Hapa chaguo la kawaida, default setting, ni kitu kisichokuwa na afya ambacho tayari kimeandaliwa kiwandani. Lakini ikiwa hakuna chakula kizuri chenye lishe nyumbani kwako na umekitamani, utalazimika kwenda nje kununua. Hapa kuna kizuizi cha ziada katikati, hivyo uwezekano wa kufanya hivyo unaweza kuwa mdogo. Lakini ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye bado ataenda na kununua chakula hiki cha junk food, chakula ambacho hakina afya, basi fikiria kuandaa baadhi ya milo yako yenye afya siku ya Jumapili na kuipasha moto tu wakati wa wiki. Kwa hivyo sasa, ikiwa tamaa inakujia, kuna nguvu za kuanza kidogo zinazohitajika kula mlo mzuri kwa sababu tayari umeshajiandaa. Tatizo lingine la kawaida ambalo wengi hawaelewi suluhisho yake ni shida ya matumizi ya simu bila msingi kwenye wakati wa kufanya kazi au wakati wa kujifunza, iwe darasani au wakati wa kusoma vitabu. Kwa kawaida simu yako ipo karibu na unaweza kuanza kuitumia wakati wowote unapotaka, lakini mara nyingi unaikagua simu tu kwa sababu unatafuta njia ya kukwepa reality, upate sekunde walau 5 za kuburudika, na simu tayari ipo hapo kwa urahisi. Kwa sababu hiyo, simu zetu zimekuwa kama vifaa vya kutupotezea na kuzuia umakini wetu. Kwa hivyo unapaswa kuunda kizuizi kwa kuiweka simu yako kwenye chumba kingine au mahali ambapo huwezi kuiona au kuifikia kiurahisi. Na basi ikiwa kweli unataka kuitumia kwa jambo muhimu, utalazimika kusimama na kwenda kuichukua. Labda utagundua kuwa hauhitaji kuangalia simu yako mara nyingi kama unavyofanya sasa. Bila shaka, wengi wanahitaji kutumia simu au kompyuta zao kwa kazi, kwa hivyo hawawezi kuificha mahali fulani. Lakini wanaweza kurekebisha program kwenye vifaa vyao. Ikiwa unapata shida na matumizi ya mara kwa mara ya mitandao ya kijamii, futa program zote au ziweke kwenye folder ambapo ni ngumu kufikia. Badala yake, tengeneza homepage yako ambayo iwe ni sehemu ya kufanyia kazi. Hapa tayari umejenga kizuizi kati ya matumizi ya mitandao ya kijamii bila mpangilio, kwa sababu hauwezi kufikia zile application chap chap kama zamani. Lakini wakati huo huo, jambo hili litafanya mambo yako yanayohusiana na kazi kuwa rahisi. Unaweza kutumia njia hii kwenye matumizi ya kompyuta yako kwa kugawanya sehemu ya kazi na burudani au watumiaji wawili tofauti. Mmoja ni mtumiaji ambaye anaweka umakini kwenye kazi na mwingine ni kwa ajili ya burudani. Kwa njia hii, unapofanya kazi utafanya kazi na sio kujikuta ukizurura mitandaoni kwenye tovuti zisizo na maana au kuperuzi udaku na drama zisizo na msingi. Vivyo hivyo, wakati unapotaka kupumzika na kuburudika, unaingia kama mtumiaji wa burudani kwenye kompyuta yako na hautakuwa na chochote kinachokukumbusha mambo ya kazi, na unaweza kufurahia kabisa wakati wako kwa sababu umeustahili. Hii ni baadhi tu ya mifano ya jinsi unavyoweza kuongeza au kupunguza nguvu za kuanza, lakini kuna options nyingine nyingi sana. Unahitaji kuifikiria ishu yako mwenyewe na kuona wapi unaweza kufanya mabadiliko. Sheria hii ya sekunde 20 labda haitafanya kazi kila wakati, lakini itafanya tabia yako kuwa na kusudi badala ya kuchagua default setting kila muda. Hakika kutakuwa na siku unapotaka sana kutazama TV, kwa hiyo utainuka na kuchukua betri kutoka kwenye chumba kingine. Kama ilivyo kwenye mazoezi, hata mimi kuna siku sipati shida kuchukua vifaa vyangu na kupiga mzigo, lakini kuna siku ni ngumu kufanya hivyo. Lengo linatakiwa liwe kuwa na ufahamu wa tabia yako ya kawaida na kuwa na udhibiti wake, badala ya kuachwa kwa rehema ya kitu chochote kinachoweza kuwa rahisi wakati huo. Hii ndiyo sababu ninakuhimiza uchunguze mazingira yako na ufikirie ni wapi unaweza kuongeza au kupunguza sekunde 20 za nguvu za kuanza. Kumbuka, Kuanza ni sehemu ngumu zaidi, kwa hivyo fanya vitendo unavyotaka kuanza kuwa rahisi, wakati vitendo ambavyo haupendezwi navyo vifanye kuwa vigumu kuanza. Hii itakuruhusu kuwa bwana wa tabia yako mwenyewe. Asante kwa kutazama hadi mwisho kabisa. Natumai umepata kitu kipya leo na natumai leo yako itakuwa bora kuliko jana. Ninawasihi sana tujifunze kutambua tabia zetu za default na kuchukua udhibiti wa maamuzi yetu badala ya kuachia mazingira kuamua kwa niaba yetu. Kuanza ndiyo sehemu ngumu zaidi ya kufanya kitu. Pia kama umepata nafasi ya kusikiliza video hii, ninakuomba pia kujiunga na chaneli yangu ya Maisha Max hapa YouTube ili kuendelea kupata mafunzo na vidokezo zaidi kuhusu kuboresha tabia zako na mwisho wa siku kuboresha maisha yetu kwa ujumla. Kujiunga nami, bonyeza kitufe cha subscribe na pia usiache kengele iliyo karibu hapa ili usikose video zetu mpya za kuelimisha. Tuko hapa kubadilishana ujuzi. Usisite pia kucomment kama kuna njia ambayo wewe binafsi unaitumia au ungependa niiongelee zaidi hapa. Sharing is caring.